Ana rekodi ya vitu, na ili mtu afanye mambo yake kwa wepesi, huwa ako na kitabu fulani ambacho huwa anaandika. Wengi wanakaitaka diary, si ndio? Huwa unaitumia kuandika vitu vyako utakavyovikamilisha, na ukishavikamilisha unaangalia kwamba ile ya 2020, 2018 ya kwamba ilisha, unaangalia mambo ambayo hujayakamilisha. Kwa hivyo yale mambo sasa unaanza kuyakamilisha. So kwa hivyo sasa maisha yako hivyo, maisha ni record. Kwa hivyo sasa somo langu kama vile nimekuambia kwa kufuta yote tuliyoandikiwa. Mambo mengi unayoyaona Yesu yalitimia katika maisha yake ni yale mambo yalikuwa yametabiriwa alafu yakaandikwa. So kwa hivyo Yesu yeye alipokuja alikuja kutimiza yote yaliyokuwa yameandikwa. Kama kuna kupigwa alipigwa, kama kuna kufa msalabani alikufa msalabani. Tatizo ilitokea, kuna mambo yaliyotokea, yote yalikuwa yameandikwa. Na kwa hivyo Yesu Kristo alipokuja alikuja kuyatimiza yale yote yaliyokuwa yameandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha John chapter number 1 and verse 45, Yohana sura ya kwanza 45 inasema ya kwamba Filipo akamwona Nathanieli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati, mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Huyu ni Yesu Kristo. Na wakati ule kulikuwa na mzee mmoja alikuwa anaitwa Nathanieli. Nathanieli sasa alipomwona anapeana ripoti kwa Filipo, akamwambia je, ya kwamba tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa. Yaani Musa kuna mambo fulani alikuwa ameandika kuhusu Yesu. Kwa hivyo sasa inakuwa ni rahisi sana ya kwamba kumjua kwa sababu tayari yako kwenye record. Kwa hivyo Nathanieli anamwambia Filipo ya kwamba tumemwona aliyeandikiwa na manabii na Musa, Yesu mwana wa Yusufu. Kwa hivyo sasa Yesu ya kwamba amekuja, lakini imeandikwa ya kwamba atakuja. Yaani yale yameandikwa atakuja, yeye akaja. Sitaki ulichukulia kwamba ni jambo tu la kawaida, lakini nataka ulione kwa namna maisha unayoyaona kuna vitabu vya kiroho. Nilikwambia kwamba ulimwengu kuna ulimwengu unaitwa wa roho na kuna ulimwengu unaitwa wa mwili. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu ambayo ndio the real world. The real world ni ulimwengu wa roho. Mambo ya mwilini, huu ni ulimwengu mwingine ambayo uko na limit wa kimwili. Lazima Mathias anifungulie mlango wa nyumba na vitu vionekanavyo na vitu visivyoonekana, na vitu vionekanavyo vilifanywa kwa vitu visivyo dhahiri. Yani the things that we see, the things that we see. Maandiko, kuna Biblia inasema ya kwamba vitu tunavyoviona viko na mwanzo wake katika ulimwengu usioonekana. For example, ukiona ugonjwa, mwanzo wake ni chanzo chake ni chanzo huwezi kukiona. Inawezekana huyo mtu alirogwa na wachawi, akaona tu kwenye ndoto kitu kikatokea. So kwa hivyo wewe unaona ugonjwa, unaona, alafu unasema kwamba ni ugonjwa mpaka unaupatia jina corona, lakini corona yenyewe ina chanzo chake. Yaani imetokea, imechukuliwa, imechipuka mahali, imetengenezewa mahali, imekuja, ilikuwa rohoni, sasa hivi unaiona mwilini. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo sasa ya kwamba mambo mengi ambayo yanatendeka ni yale yaliyoandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kama vile nimekuambia, katika maisha mambo ambayo huwa yanamtendekea na yakitendeka, mwanadamu mwenyewe anakuwa haelewi kwa nini yanatendeka, lakini pasipo kujua ya kwamba yameandikwa, tumeandikiwa mambo fulani, vitu vimeandikwa kwa ajili yako, na kuzimu inaandika. Nataka nikuonyeshe kwenye Biblia kuna watu walikuwa wataalamu kwa kuandika tarehe, ya kwamba kitabu kile cha Chronicles utaona ya kwamba na je, mambo ya nabii ya mambo ya mfalme Asa hayakuandikwa kwenye kitabu cha tarehe? Kulikuwa na kitabu cha tarehe, zilikuwa zinaandikwa na kila mfalme anapokufa, yani inaandikwa kwamba je, mambo ya mfalme fulani hayakuandikwa katika kitabu cha tarehe? Kuna mtu alikuwa anarekodi, yeye ni mwandishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Wafalme wa Kwanza 4 mstari wa 3, First Kings chapter number 4 verse 3 inasema Elihorefu na Ahiya wana wa Shausha waandishi, Yehoshafati mwana wa Ahiludi mwenye kuandika tarehe. Unaona, huyu naye ametajwa na Biblia, ana baba yake, lakini ni mwandishi wa tarehe. Anaandika tarehe fulani, kuna mambo yatakayotokea. Unajua kwamba kuna kitabu kimoja wale waliona wakati corona imetokea, kuna mwandishi mmoja anaitwa Sylvia Browne. Nafikiria Sylvia Browne amekufa tu juzi juzi. Sylvia Browne ya kwamba kwenye kitabu chake aliandika zamani sana, almost miaka mingi imepita, amenakili, ameandika kwamba the year 2020, unaona sasa ya kwamba kuna ugonjwa utakaotokea, ugonjwa huo utakuwa una attack lungs. Ameeleza mambo yote ya corona na ameandika mwaka ni 20 majeshi. Kwa hivyo sasa yule aliyekisoma kitabu kile hakuelewa, alifikiria kwamba anaandika. Kwa hivyo sasa akapuuza. Lakini sasa miaka imepita, imeenda, 2020 ikaingia. 2020 imeingia, ndio sasa mtu mmoja aliyekisoma kile kitabu ndio sasa anatoka na taarifa, jamani, ya kwamba mwandishi Sylvia Browne miaka karibu 20 imepita aliandika kitabu na akasema the year 2020 kutatokea hivi. Sitaki nipinge ama niamini ya kwamba ni Mungu alimwambia aandike. Sitaki kwenda huko, lakini nataka kuonesha kwamba alikuwa ameandika there are things that will happen, kuna mambo yatakayotendeka. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa yale mambo yamekuja kutendeka. Kwa sababu gani? Kwa sababu yameandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unasikia kwamba lazima upinge vitu vingine vinavyoongewa na wakubwa, vinavyoongewa na watu. Wanakwambia kwamba unajua, kama vile tunaona ya kwamba ifikapo Septemba ya kwamba watu watakuwa sasa wamekufa ovyo ovyo Kenya. Hiyo ni maandishi kwa kutumia ulimi, ni maandishi ameandika kwa kinywa. Kuna aina nyingi za vitabu. Kuna vitabu vya mawe, unaona, kuna vitabu vya mbao kabisa. Hata ardhi ni kitabu, unaweza ukaandika, yaani ukaandika kabisa. Si ardhi inaandikika, ni kitabu chenyewe unaweza ukaandika, inaandikwa. Kwa hivyo sasa, wale wanaandika, lakini kwa kutumia kinywa, wanaandika pia kinywa. Bwana Yesu asifiwe. Wanaandika vitu wanakwambia, lakini wewe sasa, kwa sababu wewe hujui, unasema jamani, sasa tufanyeje? Serikali sasa hivi inajiandaa kwa mass deaths, unaona, lakini sisi hatujajiandaa kwa sababu kifo na mauti hazina uwezo. Tuna uwezo wa kukizuia na kupinga na kutangaza Kenya. Ile wanaandika na kutangaza hivyo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umepewa nguvu. Sasa niendelee sasa. Ukisoma in the book of Job chapter number 13:26. Ayubu 13 mstari wa 26 inasema, kwani umeandika maneno ya uchungu juu yangu, kwani umeandika maneno ya uchungu juu yangu na kuniridhisha maovu ya ujana wangu. Unaona sasa, na kuniridhisha maovu ya ujana wangu. Sasa acha nikuelezee kipengele. Mzee ni mzee wa miaka mingi, alikuwa na watoto wakubwa. Ukiona mtu ana watoto 5 wa jana, Ni mtu amekula kule chumvi, ana miaka, ni mzee. Lakini sasa hapa anasema ya kwamba huyu ambaye amemwandikia mambo ya uchungu, kuna vitu anamtakia kwamba kuna maovu ya ujanani. Wakati alikuwa kijana kuna mambo alitenda maovu, lakini yakanakiliwa, yakaandikwa. So kwa hivyo sasa yale mambo yanataka sasa aridhishwe hayo, maana sasa unaambia kwamba ulitenda hivi, ukatenda hivi, ukatenda hivi. Kwa hivyo sasa yaridhi maovu ya mambo hayo yamenakiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye anasema kwani niandikia maneno ya uchungu, maneno ya uchungu juu yangu. Kuna watu kabisa wanaishi maisha ya uchungu, wanaishi maisha ya kulia, wanaishi maisha ya kuteswa. Kwa sababu gani? Familia yenu imeandikiwa, wameandikiwa familia ya mzee fulani, familia hii iwe na umasikini tu, familia hii wasiolewe. Yaani kumeandikwa, na ndiposa unaona ya kwamba wazee wa kijiji wako very accurate, wakiona kama mtu wakasikia fununu ya kwamba unaolewa, watu wanahamia kwenu, wanahamia kwenu, wanauliza nini kunaendelea, anaambia kwamba olewa. Unaona kwamba mzee tumeharibu sura nini, ya kwamba maandishi yao unataka kweli kukiuka, maana hayajaandikwa kwa kitabu, lakini hata akipewa milioni haiani. Wameandikiwa mambo ya uchungu juu ya maisha yao. Hapo sasa. So kwa hivyo na sasa wewe unataka uendelee, wewe unataka ufanikiwe, wewe unataka usonge mbele, lakini umeandikiwa mambo ya uchungu. Lakini mimi leo natangaza kama umeandikiwa mambo ya uchungu maishani mwako, leo kwa mamlaka ya jina la Yesu tunaenda kufuta chochote ambacho kiliandikwa na wazee, kikaandikwa na shetani, wachawi waganga wakaandika, tutafuta zote kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Ayubu anasema, kwani umeniandikia? Huyu mwandishi anamwelezea kama mtu ni mtu aliyemwandikia mambo ya uchungu, akasema Ayubu, wewe utateseka. Ayubu, wewe ni mambo ya uchungu tu. Ayubu, wewe ni kilio tu. Ayubu, wewe ni kufiwa tu. Lakini namshukuru Mungu wa rehema, alikuja baadaye alafu akafuta yote, akaandika mambo mengine mapya kwa jina la Yesu. Uzao wa Ayubu na watoto wake walikuwa wameandikiwa kufa siku moja. Amini usiamini, walikufa. Ayubu ndiye anasema ya kwamba nimeandikiwa mambo ya uchungu. Mambo gani? Watoto walikufa kwa siku moja wote. Wewe achana na kurudishiwa wengine, ile ni second league, ile ni second round kule. Lakini for example, nina watoto 8, nimewalea wako wakubwa, ni watoto wazuri, ni watoto kabisa, ndio nataka niozeshe sasa, nianze kula mali, lakini ghafla upepo unakuja unapiga nyumba, wanakufa wote. Unajua wewe uangalie hivyo, unaangalia hata alirudishiwa wengine. Alikuwa amefanya kazi, lakini alikuwa ameandikiwa mambo ya uchungu maishani mwake. Majeshi, majeshi. Na mimi leo natangaza yeye aliandikiwa, hata kama unatutazama kwenye Facebook au online na umeandikiwa mambo ya uchungu, tunatangaza yote yatafutika leo. Aliandikiwa kufa, hatakufa. Aliandikiwa kifo, hakuna kifo. Aliandikiwa ajali, inaondoka. Aliandikiwa kutokuolewa, ataolewa kwa jina la Yesu. Yeremia 15 mstari wa pili. Jeremiah chapter number 15 and verses 2. Kuandikiwa mambo ya uchungu, kuandikiwa, kuna watu wameandikiwa vitu. Maandiko yanasema kisha itakuwa hapo watakapokuambia tutoke twende, watakapokuambia tutoke twende wapi? Utawaambia Bwana asema hivi, walioandikiwa kufa watakwenda kufa. Hey, hey. Au kufa kwa upanga watakufa kwa upanga, au kufa kwa njaa watakufa kwa njaa, au kutekwa nyara watakuwa mateka. Huyu ni mwingine ameandikiwa. Kuna writings, there are writings, but today I'm talking about kuandikiwa na shetani, kuandikiwa na shetani.
Shetani anaweza kukuandikia hapa, ni Bwana anasema ya kwamba aliandikiwa kufa atakufa. Kama ameandikiwa kwa upanga atakufa tu kwa upanga. Ndio unaona kwamba kuna familia zimeandikiwa mambo ya ajabu. Unaambiwa kwamba baba yao alikufa kwa ajali. Ehe. Unasema haya twende. Naye mama yao naye alikuwa anatoka tu harusi akafa kwa ajali. Ai. Ehe. Aya, first born yao naye amenunua gari juzi. Sasa gari lile sasa limepata ajali. Wewe tu ufunguke akili. Wewe unasema jamani, this is faith. Faith. Hakuna faith. Biblia imeandikiwa kama ni upanga, upanga. Pale kwetu ukienda pale Rainbow hapo mbele, miezi karibu ilikuwa last year mwisho wa mwaka, kuna familia yote ilikufa kwa ajali. Na wakati huo, sababu hiyo nyumba yao iko kwa barabara, ndio walikuwa wameanza kujenga nyumba bungalow, nyumba kubwa. Lakini what happened? Ya kwamba sijui ni nani alikuwa amekufa, nafikia kwamba sijui ni brother yao alikuwa amekufa kwanza. So kwa hivyo sasa alipokufa ni ajali. Sijui naye baba, mama na msichana wametoka wapi na huko Nakuru. Alafu sio na gari, ni majioni, wote familia yote wakazikwa, wote wamekufa kwa ajali. Wewe unaweza kufikiria ni fake, unaweza kusema ni ya kwamba ni accident. Accident imeandikwa, wameandikiwa ajali, wameandikiwa wafe kwa ajali. Na mimi leo natangaza katika jina la Yesu, kama umeandikiwa kufa, hautakufa. Wewe utatoka katika hii dunia baada ya kufanya kazi ya Mungu na kushiba miaka kwa jina la Yesu. Haleluya. Ayubu 5:26. Hilo andiko linanifurahisha. Ayubu 5:26. Maandiko inasema, nawe utafika kaburini mwenye umri mtimilifu kama mganda wa ngano ulivyo katika wakati wake. Haleluya. Yaani nitaingia kaburini, sikatai nitaingia kaburini, lakini katika umri mtimilifu kama mganda wa ngano ulivyo katika wakati wake. Haleluya. Sijui kama umeliona hilo andiko wewe. Hilo ni andiko ambalo huwa nalikiri kila saa. Nasema ni kweli, najua kwamba ulimwengu una mambo mengi, wakora wamejaa na mabunduki wamejaa, wao wanawinda. Paulo akasema tunahesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa. Every day you wake up, the devil is after you. Anasema chinja huyo, anasema chinjeni Pastor David, chinjeni Pastor Maura, lakini hachinjwi mtu hapa. Lazima tutafika kaburini, lakini wenye umri mtimilifu kama mganda wa ngano ulivyo katika siku zake. Haleluya. Majeshi, majeshi. Haleluya. Corona itakuwa. Huwezi kuuawa na corona. You are not going to die if only you believe. Hautauawa na corona, maana haujaandikiwa corona ya 2020 ikija ndio itakuondoa, sio wewe. Wewe utaishi maisha yako yote, utaingia kaburini mwenye umri mtimilifu. Haijalishi kuna corona haiko, kuna ukimwi hakuna, shindwe iko haipo, lakini neno la Mungu liko pale pale. Anaambiwa kwamba naye aliandikiwa kwa njaa atakufa kwa njaa. Maana nini? Hii ameandikiwa afe kwa njaa, ameandikiwa afe kwa upanga, ameandikiwa afe kwa risasi. Sisi hatujaandikiwa hivyo. Maandiko inasema ya kwamba na mwenye haki wa Mungu anaishi kwa nini? Kwa imani. Imani gani? Ya kwamba tutafika kaburini wenye umri mtimilifu. Hiyo ndio imani yetu sasa. Mwenye haki wa Bwana huwa anaishi kwa imani, imani katika neno. Hatuishi kwa vile Mutahi Kagwe anasema ama ulimwengu unasema. Tunaishi na vile Bwana anasema. Majeshi, majeshi ni utabiri. Wengi wanatabiri kwenye mitandao, wanatabiri, wanatabiri, na sisi tunatabiri kwenye hiyo mitandao. Ukiamka kama uko na Facebook, tabiria watu wale ambao ni your friends, andika neno la kuwatia moyo. Usiandike ya kwamba jamani, sasa kifo kimekaribia. Kwa nani? Kwanza ukiwa my friend kwa Facebook nikute hilo andiko na kufagia, sababu nisaidie.
Ukiamka kama uko na Facebook unaandika haleluya, unaandikia ni utabiri, hivyo unatabiri ndivyo itakavyokuwa. Majeshi majeshi, unaona, au kufa kwa upanga watakufa, au kwa njaa watakufa, au kwa kutekwa watakufa, lakini sio sisi. Sisi hatujaandikiwa hivyo. Sisi tumeandikiwa vingine, na ndio natangaza ya kwamba Biblia imekuandikia mambo mazuri, imekuandikia maendeleo, imekuandikia mafanikio. Usitafute kwingine kule umeandikiwa. Vitabu vile vya kwenu vimeandika vitu vingine. Tunaona hata jina lako ni matatizo tu. Jina leo alikupatia na ni mama yako. Tunaona vile alikuita. Wewe mama yako alikuita wa dhina, wa shida, ati anakupenda. Na anasema huyu ni kwa sababu alizaliwa 1984 wakati wa shida. Ndugu yangu, 84 sasa mimi kwa ni 84. Mimi for your information I existed in heaven before nikuja ulimwengu. Akaambiwa Jeremiah, kabla hujaingia tumboni mwa mama yako nalikujua, nalikujua, nalikujua. Ya kwamba nini? Ulizaliwa wakati mama yako alikuwa mlevi, akakuita wajohi wa pombe. Ndugu yangu, utapata tabu. Ndio unaona ya kwamba umeokoka, lakini ukipita ukisikia tu harufu unasema mbona nasikia kama it is as if na I am being beckoned. Ni kama naitwa, sio kuitwa, ni jina. Jina liko na tabu, unaitwa wajohi. Unaelewa sasa? Ni tabu. Wewe unaweza kusiona ndivyo ilivyo. Mtu mmoja aliniambia kwamba jina la kitu ndicho kitu chenyewe. Jina la gari ndio gari yenyewe, kwani na jina lingine? Wewe ite motoka ndio gari. Ukiita gari gari na kikwetu ndio gari. Ndio hilo jina ndio kitu chenyewe. Bible ndio jina lake. Unanielewa? Ukiitwa tabu ndio jina tabu sasa. Yaani hicho kitu kinaitwa tabu. Ndio tabu ndio jina lake. Majeshi majeshi. Haleluya. Wameandikiwa vitu vya uchungu, wameandikiwa kufa, wameandikiwa wafe na corona. Ndugu yangu, sio sisi. Ndio unaona kwamba tunaikatalia mbali, tunaikataa kila wakati. Ukiona unasema sio kwangu, corona hauna nguvu, na kunyonya nyonya nguvu zako zote. Yaani hizo dalili na zinyonya zote, unanyonya zote. Ikija yenyewe haina dalili, na unajua yenyewe ni dalili. Sasa kama haina dalili haiko. Kwani kuna semaga nini? Dalili ya mvua ni nini? Mawingu. Kwa dalili ya mvua ni mawingu. Ukiona hakuna dalili, hakuna mvua. Ukiona hakuna mawingu, hakuna mvua. Maana dalili haipo. Kwa hivyo dalili unaikataa, dalili unainyonya. Enyi dalili ni monia, ni dalili hizo. Hizo ndio tunakabiliana nazo. Dalili zenyewe ndizo corona. Majeshi majeshi. Kwa hivyo sasa ni kuandikiwa, lazima ufute yaliyoandikwa. Wamekuandikiaje wewe? Familia yenu, nimekwambia kwamba unaweza ukaandikiwa kupitia kutamka maneno yale yametamkwa, yameandikwa. Kuna kitabu kinaitwa Ulimwengu wa Roho. Ulimwengu wa Roho unanakili vitu, na unaona ya kwamba ukitamkiwa kitu na mtu hata baada ya miaka 30 amekufa, alikufaga, lakini in the spiritual realm iliandika. Kuna mikono ya rohoni. Wewe uliza Dario, anakuambia kuna mikono ya rohoni. Ni vile tu wengine walikuwa kwa nyumba ikaandikwa kwa ukuta. Kwamba wamesuka tu hapo hapo. Unaendaje? Mkono ukatokea ukaandika. Mene mene tekelo uperesini, ndio imeisha hivyo. Ya kwamba ufalme wako umepimwa haujatosha. Umegawa. Imeandikwa rohoni, kumeandikwa huku ulimwengu wa roho, lazima ufute rohoni kile kilichoandikwa juu ya familia zetu, familia yetu. Unajua umekuja juzi, miaka 40 wewe umekuja miaka 40 iliyopita. Kuna watu waliishi miaka 8, anaitwa babu yako au baba yako alishiki. Wewe hujui aliandikiwa nini na familia yake.
Ndio unaona kwamba ndugu zangu, tusipoomba mateso, ndio unauliza kwamba kwa nini Wakristo na taabu? Wakristo mbona shida shida? Maana waelewi kuna kuandikiwa. Umeandikiwa umaskini. Kwa hivyo unakuwa kwamba ya preacher, yani unahubiri mapepo yanalia yenyewe, yanakimbia yenyewe, lakini ndugu yangu huna hata fare. Maana umeandikiwa kuhubiri, hubiri, hakuna shida, lakini when it comes to money matters, awe broke, ameandikiwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Anointing it is something different, and the money it is another thing. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa anointing ni pesa, tungekuwa matajiri, maana we are very anointed, tungekuwa matajiri. Lakini tu ulimwengu wa roho wa Mungu umesema awe anointed, lakini ulimwengu wa shetani unasema ya kwamba na huko tumemwandikia awe maskini ndio ateseke, ndio kila usiku ni kulalamika. Kwa hivyo unaandikiwa mambo ya uchungu na maumivu. Zaburi 102, Psalms 102 and verses 20. Psalms 102 and verse 20 inasema, ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa, ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa, na kuwafungua walioandikiwa kufa. Asikie kilio cha kuugua kwa waliofungwa na kuwafungua walioandikiwa kifo. Walioandikiwa kifo. Unaweza kuwa unatembea lakini kuzimu imekuandikia kifo, unahitaji kufunguliwa. Wewe uliandikiwa kufa, unahitaji mtu afute. Akishafuta aandike kuishi. Unaona, ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa. Hawa ni watu, sio ng'ombe, sio nguruwe. Anaongea kuhusu watu wameandikiwa kufa. Mwaka gani, siku gani, tarehe gani wameandika. Wameandika. Kwa hivyo sasa what happens? Maana umeandikiwa kufa, unasikia ka ugonjwa kidogo tu, unakimbizwa hospitali. Ukishakimbizwa hospitali, madaktari sasa nao wameingiwa na connection ya kuzimu, wasikutibu. Yaani wanakukwepa tu mpaka unaambia jamani, wanakukwepa nini? Yaani ile kuandikiwa lazima itimizwe leo. Kwa hivyo madaktari wako busy, wako busy, yaani wako busy. Na ukimpata anakuwa confused. Kuzimu yenyewe ime confuse, maana si ameandikiwa afe leo, wanakudunga sindano ya kuua ndovu. Akamwambia hii ndio dosi. Ndugu yangu, ulikuwa umejileta na miguu, ukitoka hapo uko na ndege ndege, yani unakanyaga hivi. Unaulizwa nini? Una nguvu. Umekutana na daktari ambaye ana connection na kuzimu, kuzimu imeandika. Kwa hivyo ndio itimize, lazima kuna connection hiyo na daktari. Alafu sasa nini inatokea nini? You know it was a mistake, mistake, mistake. Huyu daktari usikie hajasoma, amesoma. Wewe ukimwona kwa hospitali ni dokta. Anajua kuzipima zile dawa. Anajua kwamba huyu anahitaji miligram ngapi? Miligram 5, anaweka miligram 800. Ndugu yangu, zinaongezwa. Alafu sasa nini? Ndo umeandikiwa kufa sasa. Unahitaji kufunguliwa. Ndio nikawa nakwambia every day, ukisikia tuko ugonjwa kidogo na unasikia uende pale hospitali kwanza unapiga majeshi katika jina la Yesu, nataka niende hospitali, lakini sikutane na daktari Kibwengo, daktari mwenye na mapepo, nikutane na daktari mwenyewe ambaye ana roho wa Bwana. Na kama hakuna anaye, unamuingizia ile roho sasa. Kama ana, kama wote ni charuka charuka, unacharuka nao. Yaani kabisa una command.
Usipocommand utapelekwa na malaria. Kama rafiki yetu ameenda tu mpaka mke wake amesema mumpime pneumonia, alafu pneumonia na malaria. Wao hawataki hizo, wanapima corona. Wanapima corona, alafu hataki kujua mpaka mke wake anawauliza, je, kwa nini hamkupima pneumonia na malaria? Ah, sisi hatujui, lakini sasa it is late, mzee ashaondoka. Hapo vipi? Ameandikiwa. Na ndio nini imeiva juzi juzi. Ndugu yangu, ulimwengu uko hivyo. Unajua tatizo sisi tuko kwenye giza. Hutaki kujua mengi ya roho. Ulimwengu uko hivyo, uko hivyo sasa. Kuwafungua walioandikiwa kufa. Ni watu wangapi wamekufa kwenye mahospitali haya yetu makubwa makubwa? Watoto. Unielewa, watoto wamepelekwa kule. Yeye tu amechomeka mkono kidogo, painkiller, Panadol. Kuna ingine ilikuwa inaitwa nini? Chana hiyo dawa. Yaani anafika kule hospitali anakuta daktari au confused. Anasema mtoto wako ana nini? Yeye amechomeka mkono kidogo, kwa hivyo afungwe na apewe painkiller. Mashetani anamwambia sio painkiller. Hii ni ugonjwa mwingine inaitwaje? Yeye mwenyewe ana jina yake. Sababu sasa ukiona anachukua dawa nyingine, ana jina ya ile ugonjwa anataka kutibu, sio ile. Alafu anadunga mtoto, masaa mawili mtoto ameondoka. Mama analia, hey, nilipwe. Ukilipwa milioni 2 alafu mtoto ako wapi? Ni sawa, utalipwa. Hai, kulipwa, utalipwa. Ndio unaona ya kwamba ndo ujinga ulioko Kenya. Ya kwamba watu hawajali watu hata wakifanyiwa nini. Lakini unasikia mtu hata amekufa basi tulipwe. Unalipwa nini? Watu wako hapo kwa kulipwa, tule compensation na moyo wa mtu ndio wanafurahia. Lakini ni shetani sasa kuzimu inafurahi. Maana nasema huyu tumewandikia kufa. Kwa nini anaandikiwa kufa? Asi accomplish the mission. The only kitu kinachofanya aandikiwe afe ni kwa sababu ya future. Huyu atakuwa mhubiri mkubwa, huyu atakuwa mwajiri wa watu kubwa. Ndugu yangu, ile kazi unafanya, kama huyo mtu amekuajiri, amekuwepo, umekuwa na kazi. Kwa hivyo ni mtu wa baraka. Hata kama ni muhindi unamuombea. Unajua sasa kazi yako ni kumfyeka, piga na mnyongelea mbali. Yeah. Wewe nyonga tu. Akiondoka ile kampuni ifungwe ndio huna kazi. Unanielewa? Unamuombea Baba, katika jina la Yesu naliombea hili liokoke. Unanielewa? At least nimwambia na sense. Wewe umefiatua, natoboa macho, natoboa masikio. Umetoboa mzee wa wenyewe hata ana shida. Au sasa ndio tu eti anakupatia pesa. Wewe unafaa kupelekwa jela kwanza. Hauna sahani kama kamchawi na uko wapi? Sasa ni kama kamchawi ni sawa tu. Unafanyaje kwa kamchawi? Si utoke basi. Ndio tuko ina meli. Otherwise, achana na hiyo. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo sasa kuna maombi mengine mazuri kuliko haya. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo sasa anasema ili kuwasikia kwake waliougua na kuwafungua walioandikiwa kifo. Wameandikiwa kifo, hatujui ni kifo gani. Ni vyema kila wakati unakaa unafuta kama kumeandikwa chochote kiovu juu ya maisha yangu, nafuta kwa jina la Yesu na naandika. Unafuta na unaandika. Unanielewa eh? Esther alikuwa na akili in the book of Esther. Esther, Wayahudi walikuwa wameandikiwa kunyongwa wote. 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 Lakini kwa neema ya Bwana, Esther na Mordekai wakazuia. Lakini kuandikwa kumeandikwa, si ati kumefutwa. Maandishi yako pale pale na yako kwenye store ya vitabu vya kumbukumbu. Esther akawa na akili, akajua ni kweli mfalme Ahasuerusu hata kama ni miaka 50 atatoka. Sawa? Na akitoka kutaingia mfalme mwingine, ataenda through kumbukumbu ili atimize yaliyoachwa na rais aliyekuwa mbele yake.
Kwa hivyo ataona ya kwamba kulikuwa na tarehe fulani Wayahudi walikuwa wauawe. Anauliza waliuawa? Anasema hapana. Na mbona hawakuuawa? Na mfalme alisaini, mbona hamkutimiza nini ya mfalme? Kwa hivyo sasa Wayahudi nyonga ile ambayo nyonga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So kwa hivyo iko hivyo. Wacha nikuoneshe. Tusome Esther. Esther, namalizia kwa sababu siko hapa. Esther chapter number 8 and verse 5. Nataka nikuoneshe akili ya mwanamke ambayo ndio akili tunataka kufanya leo. Akasema mfalme akiona vema, nami nikiwa nimepata kibali machoni pake, na neno likionekana jema mbele ya mfalme, nami likimpendeza machoni pake, ehe, nini kifanyike? Iandikwe, iandikwe, iandikwe kuzitangua barua za Haman bin Hamedatha Mwagagi alizotunga na kuziandika ili kuangamiza Wayahudi walioko katika majimbo yote ya mfalme. Already Haman ameshakufa na Wayahudi wako free, lakini nakala iko kwenye ofisi, iko kwenye kumbukumbu. What happened to Mordecai? Kuinuliwa kwake kupata kibali ni kwa sababu kuna wema alitenda ukaandikwa na vitabu vikaenda kwenye store miaka mingi, mpaka mfalme alipokuwa anaenda through akakuta kwamba kuna mtu alikuwa ametendewa mema hakutendewa. Esther hiyo ndio alikumbuka, kama kuna mtu alikuwa atendewe mema hakutendewa na ametendewa, basi aliyekuwa ameandikiwa kufa hakuuawa, si atakuja kuuawa? For example, kulikuwa na sheria Kenya zamani ya kunyonga watu. Ukitenda dhambi ama ukitenda mambo fulani unanyongwa kama kuku. Kulikuwa na hizo sheria. Sasa tuseme ya kwamba ni mtu sasa ni the reign of Uhuru. Ni mwaka 2021 Disemba, kuna watu wamekamatwa alafu wameandikiwa kunyonga. Ni Uhuru anatawala, lakini watanyongwa 2020 something, ambao sasa ni mtu mwingine atakuwa rais. Sitaki nitaje, unanielewa sasa? Sitaki nitaje hayo mambo sababu sitaki niseme. So kwa hivyo sasa hawa wameandikiwa kunyonga wakati wa Uhuru, lakini Uhuru ametoka kwenye kiti bado ile kunyonga kwao hawajanyongwa. Kwa hivyo mfalme mwingine akiingia, yeye huwa anachukulia pale, anaendeleza mambo yale tu. Uhuru hakuna vitu vyake ameanzisha. Vile vitu anavyovitenda ni nini? Vilikuwa tu kwenye agenda tu za wafalme. Kuna barabara fulani ilikuwa itengenezwe, SGR. SGR ilianzia wakati wa Kibaki ndio itajataja inatengenezwa, lakini imetengenezwa na nani? Ni kwa sababu anatenda hayo, ndivyo ilitokea. Esther, tusome mstari sasa wa 9. Inasema basi Esther 8:9, basi waandishi wa mfalme wakaitwa pale pale siku ya 23 ya mwezi wa tatu, ndio mwezi wa Siwani, na kama vile Mordekai alivyowaamuru. Mordekai huyu alishakufa, ukumbuke amekufa chapter, I think chapter number 6 na tuko chapter number 8, lakini anatajwa kwa sababu ya barua. Wayahudi wakaandikiwa pamoja na maakida na maliwali na wakuu wa majimbo toka bara Hindi mpaka Kushi, majimbo 127, kila jimbo kwa mwandiko wake, mwandiko wake, kama Wakikuyu Wakikuyu, Kijaluo ndio, kila mtu aelewe kwa mwandiko wake, na kila taifa kwa lugha yake, lugha, na Wayahudi kwa mwandiko wao na kwa lugha yao. Listen, listen, listen. Yaliyoandikwa hayakutimizwa baba yenu mpaka amezeeka na labda mwingine amekufa kama wangu Mzee Muriithi hayupo. Kama kuna mambo aliandikiwa ya familia yake, I am part of his family. Kama waliandikiwa hawaishi na umasikini, yeye amekufa akiwa maskini, I am part of his family. Umaskini uko pale, unasema ni kangine gani kamekuja, njoo. Ndio unaona ya kwamba kwa Makabila mengine. Kwa makabila mengine walikuwa na wanafanya hivi kwa sababu walikuwa wanajua kwamba kuna watu wanaitwa wachawi, na wachawi wanaweza tu kuroga mtu aliyetoka kwa offspring yangu. Hiyo ndio imani ya kwamba ilikuwa kule, ya kwamba alikuwa anaamini ya kwamba watu wangu ambao wametoka offspring yangu wanaweza kulogwa. Unaona? So kwa hivyo sasa wao walikuwa wanatenda kitu cha ujinga sana. Maana ni kweli ya kwamba kuna na kimtoto mtoto tu kinakaa yani anaitwa kwangu, lakini anakaa Robinson Robinson hivi. Unanielewa? So walikuwa naamini ya kwamba hata mchawi akija roho wote wanaweza kufa wote, lakini yule ataishi na kusimamia boma. Na ndio ilikuwa. Ndio ukweli huo, ndio ukweli huo. So kwa hivyo ungeona ya kwamba mbona huku sielewi elewi, ndio hiyo sasa. Kabisa, kwa sababu kuna kiimani fulani. Nini? Alikuwa anaamini ya kwamba hata kama hawa wameandikiwa masikini watakuwa masikini, lakini huyu kuna uwezekano wa kutoka kwa urahisi. Ndio unaona mpaka leo most of watoto wale wengi hutoka. Sisemi sasa kwa sisi tuliokoka, nasema huko wengi ambao hutoka ni wale unakuta ya kwamba haka akaeleweki ni rahisi hapo kutoka, kwa sababu sio kapati ya kule. Huku nyinyi mmekamata na umaskini, nyinyi mbegu ya umaskini, lakini hata ni kambegu kengine kana huko. So kwa hivyo sasa kanachomoka haraka. Wewe unasugua tu jamaa kwa pale na matabu. Kwa hivyo sasa Esther akajua tulikuwa tumeandikiwa kufa, lakini hatujauawa, kuna neema imeingia. Lakini nakala zile zimeandikwa ziko kwa mfalme. Kitatokea nini? Mfalme mwingine atakapoingia tutauawa tu, kwa sababu kuna saini, kuna pete na kumeandikwa. Kwa hivyo Esther akaenda akamwambia mfalme, bado hatujamalizana. Sasa kuandikwe nakala nyingine ya kutangua. Kutangua, it is like overthrowing, ya kuoverthrow the current. Unaona? Ile current ni ya watu wauawe. Sasa kuandikwe ingine ya kuishi ili overthrow hii kalia kwenye kiti iwe hata kutakapokuja mfalme, mfalme ataona hawa wameandikiwa kuishi. Umeandikiwa vitu vibaya mno wewe, hujui. Familia yenu, ukoo wenu umeandikiwa vitu vibaya. I don't want to encourage you na kwamba eti mmeandikiwa vizuri. Ingekuwa Muriithi family wameandikiwa mazuri ingekuwa nishatoka. Lakini sasa hivi tunadhiriwa. Lakini ni ngali tu hapo. Ni ngali tu ya naenda. Waniambia hii ya Muriithi bado unarudi zero. Alafu sasa unachomoka mbio unafika kule wanakuambia njoo bado. Kwa hivyo sasa inaweza kumaliza miaka 8 uko hapa. Unamsema shetani mbaya sana. Ndiyo ni mbaya. Kwani kuna mtu amesema ni mzuri? Ni mbaya. Yaani hii maisha hayana bahati. Yatakuwa na bahati na maandiko hayo yote. Bahati. Na yale yameandikwa na bahati haingiani. Lazima usimame. Kabisa. Kuna familia zingine zimeandikwa kutokuwa na akili. Hata kuna mtu anafikiria watu tu hapo. Mimi nilifanya experiment moja. Ndugu yangu ndio nilijua kwamba hey, mimi najua nilikatalia Nairobi. Nilisema hata Nairobi hapa haki mtu kama sina care. Yeah. Hata kama zitatoka milioni lazima nitoke na kicha kwangu. Kwani wale wananunua walikuwa mbinguni alafu ndio wakashuka. Hapana. Sio kwa hivyo sasa 2007 nikasema ya kwamba siwezi kaa Nairobi peke yangu, niende my brother. Alafu wakati nilikuwa na boutique kule Githurai kubwa sana. Nikakuja nikamweka hapo. Pesa ziko. Unielewa eh? Alikaa wiki ya kwanza. Akaniambia bro, yaani unajua mimi sijazoea Nairobi bwana. Mimi nimezoea kuhaso haso. Kwani ukihaso kule unapata pesa? Kwani huku si pesa? Kwani kuna pesa za kule na za huku? Mapepo tu. Hata hakuniambia akienda, aliambia bro, yaani mimi najisikia tu niende ni kama wananimisi nyumbani.
Hata hakuitisha fare. Jioni na mama anapiga, kwani kuliendaje amefika? Nikamwambia mtoto wako anapea maombi. Nikachukua mwingine nikamweka sasa, wakati huo ndio nataka niende Tanzania. Nikamwachia kazi yangu ya maziwa. Baiskeli nikamwachia, nikamwachia stock, nikamwachia crate, nikamwachia na nyumba mpaka nimelipwa. Nikamwambia fanya kazi bro. Ndugu yangu, unajua siku Tanzania ndio nirudi. Nilikaa, I think it was 3 weeks. 3 weeks mpaka nilikuta ugali ilikuwa imepikwa 1 week before, imeozea ndani ya nyumba ugali. Unaulizia landlord ako wapi? Alituachia funguo, alienda nyumbani. Baskeli kwa wapi? Aliuza crate, aliuza. Halafu ako home, nikampigia. Bro, vipi? Aliambia bro, mimi sijazoea maisha ya Nairobi. Mimi nimezoea huku mtaani. Ndio nikizurura tu hapa. Ndugu yangu kabisa. Yaani mimi tu ndio nimekatalia hapa. Maana nafikiria nimeandikiwa kupata shamba huku. Haleluya. Majeshi. Dakika zangu zimeisha, lakini umenielewa. Nataka sasa tusimame tufute yale yameandikwa na shetani. Simama sasa. Ndio nimeeleza kwa urahisi. Nataka utangaze chochote ambacho nimeandikiwa. Wameniandikia kifo, wameniandikia ajali, wameniandikia kutokuendelea, wameniandikia kufungiwa nyumba every now and then. Nakataa, ninafuta. You are going to kufanya violent prayers. Sio ati baba, umeona mtumishi wako anakuona, achana hiyo. Baba niangalie, au akishakuangalia anakuona, anajua uko hapa, lakini anajua ya kwamba kuna vitu vimeandikwa ufute. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sasa ni kuomba, nataka kuomba 5 minutes ya kufuta, futa yote. Wameandika hautasoma, hautasomesha. Ndio unakuta kuna tufamilia twingine ni standard 5, standard 6, standard 7, akienda sana 8 tamu ya kwanza. 8 standard 8 amefika, lakini first term ndio amesoma. So kwa hivyo at least alifika 8, unakuwa na history. Unajua mimi nilifika 8 lakini nilisoma one term, one term. Hutusaidii. Hutusaidii kabisa. Ni ka history, ni kuandikwa. Nimekwambia kuna vitabu, vitabu vya mbao, vitabu vya mawe, vitabu vya ardhi, vitabu vya anga. Ziko nyingi, wana waandishi wapo wanaandika. Haleluya, nenda mbele za Bwana sasa. Anza kufuta kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa ninafuta yote niliyoandikiwa, yote niliyoandikiwa na shetani, yote niliyoandikiwa na kuzimu. Kuzimu ameniandikia nisioe, nisiolewe. Kuzimu ameniandikia kifo, lakini Bwana leo nimelisikia neno lako, natangaza leo ninafuta kila nilichoandikiwa na mashetani, kila ukoo wangu ulichoandikiwa na kuzimu. Natangaza leo nafuta vyote nilivyoandikiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natangaza yeyote aliyeandikiwa, ameandikiwa magonjwa, ameandikiwa mateso, ameandikiwa balaa, ameandikiwa nuksi. Kuanzia sasa wale wote walioandikiwa kutokuolewa, wameandikiwa kutokukaa vizuri, wameandikiwa magonjwa, wameandikiwa asma, wameandikiwa ukimwi, wameandikiwa pressure. Kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu natangaza vyote vilivyoandikwa, nafuta leo, nafuta leo, nafuta leo. Yawezekana familia yangu wameandikiwa mambo, wameandikiwa mambo ya uchungu, inawezekana wameandikiwa umasikini, inawezekana wameandikiwa wasisome, wasiendelee, wasifanikiwe, wameandikiwa kudharauliwa. Leo kwa mamlaka ya jina la Yesu nafuta yote walioandikiwa, nafuta yote, nafuta yote, yote walioandikiwa, nafuta leo, nafuta leo, in the name of Jesus Christ. Kwa mamlaka ya jina la Yesu nafuta vyote, nafuta vyote, nafuta vyote. Wengine wanatutazama online, wameandikiwa mambo ya uchungu, wameandikiwa jobless. Ninatangaza wewe uliandikiwa ya kwamba utasaidika, leo natangaza kama mtumishi wa Bwana, naandika kwenye anga yako, naandika maendeleo, naandika uponyaji, naandika uzima, naandika uendelee, naandika ufanikiwe. Hautakufa, utaishi uyasimulie matendo makuu ya Bwana katika nchi ya walio hai. Naandika mema, naandika mazuri juu ya maisha yangu, naandika mema, Naandika afya kwenye familia yangu, naandika mema. Wale wote wamehudhuria ibada ya leo, kwenye anga zao, kwenye maisha yao, naandika mema, naandika mazuri, naandika baraka, naandika masomo, naandika ndoa, naandika waendelee, naandika wafanikiwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nafuta kila kibaya kilichoandikwa na kuandika mambo mema na kuandika mambo mazuri kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Sema amen. Amen. Kwa hivyo tunamshukuru Bwana na naamini ya kwamba imeshakuwa. Wale wanaotutazama online, kwako pia yameandikwa mema. God bless you. Shalom, shalom, shalom.